Andika ni majira ya kukumbukwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono namna hii. Ehe, Mwanzo.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo 8 sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndiyo. Sio
Na Mungu akamkumbuka Nuhu.
Sema Nuhu, Mungu akamkumbuka Nuhu.
Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
Ehe. Naam.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa.
Rudia tena. Mvua kutoka mbinguni.
Maji kutoka mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
Rudia tena, ikatua kwenye milima ya Sawa.
Ararati.
Ehe.
Mstari wa 5.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana kwamba Mungu alikuwa yuko upande wa Nuhu? Wangapi wanakubaliana na mimi? Na wangapi wanaamini kabisa Mungu alikuwa na lengo la kumsalimisha Nuhu? Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ni majira ya kukumbukwa na Mungu. Ukisoma katika Biblia hapa mstari tu wa kwanza, Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu. Kwenye Nuhu ujiweke wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Nuhu ujiweke wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe vitu vichache tu ambavyo utavielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati ameachilia gharika, lengo lake lilikuwa ni kumsalimisha Nuhu pamoja na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakubaliana na mimi kwamba pamoja na kwamba Mungu alimsalimisha Nuhu na yale maji, lakini kwenye ile safina Nuhu alikuwa hawezi kufanya kingine chochote kinachomfanya astawi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Pamoja na kwamba alisalimika, lakini ndani ya ile safina hakuwa na uhuru wa kufanya jambo lolote ambalo lingefanya tuone Nuhu amestawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni kweli alipona kwa habari ya ghadhabu ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo Nuhu alikuwa amebanwa hawezi kuvifanya. Ndiyo maana Mungu anakuja kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine, Mungu kama asingemkumbuka Nuhu, kuna mambo kwa Nuhu yasingeendelea. Kuna mtu anakubaliana na mimi? Kuna mtu anakubaliana na mimi? Kitendo cha Mungu kumkumbuka Nuhu ilikuwa inaashiria Mungu alikuwa anatangaza majira mapya ya Nuhu kuanza kustawi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitendo cha Mungu kupooza yale maji na kufanya chemichemi zikauke, kuna vitu Mungu alikuwa anataka vianze kutokea kwa Nuhu kwenye majira ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Hii ni maana kwamba Mungu anaweza akaruhusu vitu fulani vikatokea kwako, lakini kuna muda Mungu lazima akukumbuke. Kristo Yesu na asifiwe. Nataka niongee na watu ambao inawezekana kabisa ulimwomba Mungu upate kazi, lakini kwenye ile kazi kuna vitu vinakunyima raha. Mungu atakukumbuka kwa jina la Yesu. Inawezekana ulianza mwaka huu, umeanza vizuri sana, tuko pamoja. Ulianza kwa misukosuko, ni kweli umefanikiwa kuingia mwezi wa 12, lakini ukikumbuka tangu umeanza kuna mambo ambayo umekutana nayo ambayo yamekukatisha tamaa. Ni kweli uko mwezi wa 12, lakini ukiangalia safari yako mpaka kufika hapa kuna vitu haviko sawa. Ninarudia asubuhi ya leo, Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu. Ndicho kilichotokea kwa Nuhu. Mungu alimsalimisha asife kwenye gharika, asife kwenye yale maji, kwa sababu kuna wakati Mungu alikuwa anataka aje ampe ustawi kuliko wa kawaida. Sio, kuna mtu ananielewa? Sasa kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea kwenye maisha yako. Kuna vitu vinaweza vikawa vinakuumiza kwenye maisha yako. Haimaanishi Mungu amekuacha.
Bado Mungu ana namna ya kukukumbuka. Amina. Kuna majira Mungu anayatengeneza ambayo akishakukumbuka, utatoka kwenye safina, utastawi tena kwa jina la Yesu. Utaanza vitu vipya kwa jina la Yesu. Utaona mambo mapya yanatokea katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo ninasema Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Utasema amen, itoe kwako. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize. Biblia inasema hivi, Mungu akamkumbuka Nuhu. Na Mungu anapokumbuka, cha kwanza huwa anatuliza yale yaliyokusibu. Alikuwa anaelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli maji yalikuwa hayampati, lakini kuna vitu vilikuwa haviendi. Kuna historia bado ilikuwa ipo. Mungu aliposababisha majira mapya kumkumbuka, Biblia inasema Mungu akakausha zile chemichemi. Ninaona kwa jina la Yesu Mungu akikausha chemichemi zilizosumbua maisha yako. Sema amen kwa jina la Yesu. Maana yake ni nini? Mungu hakukumbuki akakuacha na historia ile ile. Kama Mungu akikukumbuka, anakukumbuka na kukuachilia historia mpya. Kama ulilia, Mungu anapokukumbuka hautalia tena, bali utafurahi. Kama Mungu anakukumbuka kwenye biashara, hautapata hasara tena, Mungu anakupa faida. Kama Mungu anakukumbuka kwenye majira ya ndoa, hautanung'unikia hiyo ndoa, bali utaifurahia. Na neema hiyo ikawe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akakukumbuke, sema amen. Unajua tuko katika msimu wa kumaliza mwaka. Inawezekana ni kweli utamaliza mwaka, lakini kuna mambo yamekusumbua sana. Kuna mambo yameumiza moyo wako. Kuna mambo yameenda ndivyo sivyo, si ndivyo watu wa Mungu? Kuna vitu ambavyo ulitegemea viwe hivi vimekuwa tofauti. Pamoja na hayo, Mungu atakapokukumbuka katika majira mapya, ataleta historia mpya. Ataleta majira mapya. Ataleta mambo mapya. Hata kufanya ulie tena, hata kufanya ukumbuke ya kale tena. Atatuliza dhoruba. Inawezekana sasa hivi umemaliza mwezi wa 11, umemaliza kwa dhoruba nyingi. Ninasema Januari hautamaliza kwa dhoruba, utaanza kwa kishindo katika jina la Yesu. Maisha yako yatakuwa na historia mpya. Ulipolia hautalia tena, ulipohangaika hautahangaika tena, ulipopata hasara hautapata hasara tena. Ninaiona kibali cha Bwana kikubwa kikienda na wewe kwa sababu mbingu zimekukumbuka. Kama unakubaliana na mimi, shout amen, na ikawe kwako katika jina la Yesu. Mbingu zinapokukumbuka, mateso yanakomeshwa. Mbingu zinapokukumbuka, yale yaliyokuumiza yanasahaulika. Mbingu zinapokukumbuka, yanayobaki moyoni mwako ni matendo makuu ambayo Mungu aliyokutendea. Hautakumbuka nyuma. Mbingu zinapokukumbuka, kuna namna unaanza kumwangalia Mungu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Unaanza kuziona shuhuda nyingi kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anapokukumbuka hakuachi hivyo hivyo, anakupa na kitu ambacho kitakufanya uone ya kwamba huyu ni Mungu amenitendea. Na hiyo neema ninaiachilia asubuhi ya leo. Mungu amkumbuke mtu mmoja hapa, aseme amen kwa jina la Yesu. Mungu akumbuke kazi yako, Mungu akumbuke watoto wako, Mungu akumbuke biashara yako, Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu aikumbuke furaha yako, ile furaha ambayo unaitamani, Mungu akaikumbuke. Before the end of this year, umalize kwa majira mapya yenye kukumbukwa na Mungu, yenye ushindi ndani yake, yenye kutokulia tena. Kama unanielewa, piga kelele, sema amen, sema amen, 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 amen. Nuhu alipokumbukwa, dhoruba ikakomeshwa. Nuhu alipokumbukwa, maji yaliyokuwa yanaitikisa safina yalikata. Nuhu alipokumbukwa, yale yote ambayo Mungu aliyasema mwanzo wakati anaangamiza hayakuwepo tena. Ninaona mwaka unaofuata Mungu anakukumbuka kwa jina la Yesu. Mungu anakukumbuka wewe kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kumwambia wa nyuma, wa mbele ya kwamba Mungu anakukumbuka katika jina la Yesu. Mwambie Mungu anakukumbuka, hautahangaika tena. Kuna watu mwaka huu umeisha, mmetumia nguvu nyingi. Ninaiona neema ya Bwana ya kutokuhangaika itakuwa juu yako katika mwaka unaofuata katika jina la Yesu. Kuna watu mwaka huu kila mlilolifanya lilikuwa limeambatana na machozi. Ninarudia katika jina la Yesu, nimemwomba Mungu 2025 mbingu zikukumbuke. Miongoni mwa watakaocheka, watakaofurahi, wewe uwe mmoja wapo. Sema amen, sema amen, sema amen. Wewe uwe mmoja wapo katika Kukumbuka, anaanza kuyasikia maombi yako. Mungu anapokukumbuka, maombi yako yanaanza kusikiwa. Kwa lugha nyingine, faili lako linakuwa mbele ya kiti cha enzi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Na kama faili lako linakuwa kwenye kiti cha enzi, maana yake kesi yako iko settled na mbingu katika jina la Yesu. Sasa kuna vitu vichache tutaviona. Tufungue kitabu cha Mwanzo tena, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 na 24. Alafu nitakwambia vitu vichache ambavyo utaviandika hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 24. Alipata nisomee haraka haraka.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Sema Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Ehe.
Akamsikia.
Sikiliza, kumbe Mungu anapokukumbuka anaanza kukusikia.
Amen.
Kuna mtu Mungu amsikia asubuhi ya leo. Narudia, kuna mtu Mungu amsikia asubuhi ya leo. Narudia, kuna mtu Mungu amsikia asubuhi ya leo. Kuna mtu ameomba sana, Mungu amsikia asubuhi ya leo. Kuna mtu amelia sana, Mungu amsikia asubuhi ya leo. Kuna mtu ametamani jambo fulani, Mungu amsikia asubuhi ya leo. Kama ni wewe, mpigie Yesu makofi, amwambie niko hapa, mwambie niko hapa, mwambie Bwana niko hapa. Nisikilize, siku zote Mungu huwa ana majira ya kutukumbuka.
Amen.
Sikiliza, Raheli ukisoma historia yake alikuwa amefungwa tumbo. Tumbo lake lilikuwa limefungwa. Inawezekana alikuwa ameomba sana kama wewe ulivyoomba. Kuna jambo umeliomba, kila unapoomba limesimama pale pale. Kuna jambo umelisimamia, kuna wakati mpaka umelitolea sadaka, lakini limesimama. Ninasema hivi, Mungu amekusikia, majira yako ya kukumbukwa yamefika katika jina la Yesu. Ehe, maliza.
Mungu akamsikia.
Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka, cha kwanza maombi yako yanaanza kusikiwa.
Amen.
Tuko pamoja na mtu mmoja?
Amen.
Cha kwanza maombi yako yanasikiwa.
Amen.
Cha pili, ehe.
Akamfungua tumbo.
Cha pili, Mungu anaanza kufungua. Sema anaanza kufungua.
Anaanza kufungua.
Sema Mungu anaanza kufungua. Kwa kumbe Mungu, mbingu zinapokukumbuka, yanapofika majira ya wewe kukumbukwa, mbingu zinachofanya ni kwamba zinasikia kile unachokitaka, alafu likisikia linafungua. Ninakuombea katika jina la Yesu, sema amen. Sema ninakuombea katika jina la Yesu. 2025 mambo yako yafunguke katika jina la Yesu. Ikuwe na breakthrough kwenye kila eneo la maisha yako. Sema amen kwa jina la Yesu. Ukifanya jambo dogo likazae makubwa, ukifanya hivi likatoe matokeo, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu akafungua. Kuna vitu lazima vifunguke Mungu akikukumbuka.
Amina.
Haijalishi vimefungwa na nani.
Amen.
Haijalishi vina historia gani. Haijalishi wameshindwa wangapi. Haijalishi umetokea kwenye ukoo gani, ila mbingu zinapokukumbuka vitafunguka. Na niko kukuhakikishia, lazima hatima yako ifunguke kwa jina la Yesu. Lazima maisha yako yafunguke kwa jina la Yesu. Kabla ya 2025 kuisha, utakuwa mtu uliyebeba shuhuda nyingi katika jina la Yesu. Sema amen. Utakuwa mtu ambaye hautanung'unika tena. Kila wakati utasema hakika Mungu ni Ebeneza, maana amenitendea kwa jina la Yesu, maana amenisaidia. Na hiyo neema iwe kwa mtu mmoja anayenielewa hapa, aseme amen kwa jina la Yesu. Mbingu zikakumbuke, mbingu zikakufungulie. Kuna milango haijafunguka bado. 2025 mbingu zinakufungukia na milango hiyo inafunguka kwa jina la Yesu. Tena amesema katika Isaya, nitakufungulia milango ambayo hakuna atakayeifunga. Maana yake ni nini? Mbingu zikikufungukia wewe, mbingu zikikukumbuka, kuna milango ambayo ikifunguliwa hakuna mashetani yataifunga, hakuna ilizi zinaweza kufunga, hakuna wachawi wanaweza kuzuia,